Mimi naamini makocha wote waliopita Simba walikuwa makocha wazuri, isipokuwa ndo wanakutana na nyakati ngumu, kwa sababu wachezaji wanaowakuta Simba sio wenye hadhi ya kustahili kucheza Simba. Ndio maana hapa nimekupa mifano tu ya kina Miquissone, sijui kina Chama wakati huo, kina Bwali. She Simba ishakuwa na Deo Kanda ile, ishakuwa na Francis Kachikata, Sharafuddin Shiboub.
Yes.
Yaani nakwambia ni sasa hivi hao wachezaji hiyo hadhi huioni wachezaji, huwaone wachezaji wenye quality ile Simba inawasajili.
Quality. Lakini mwalimu alitimiza mbinu zake vizuri kabisa.
Sasa hata goli walofungwa Kapombe ule mpira sasa mwalimu wa pale unataka mwalimu amfundishe nini Kapombe? Simba wako kwenye high line, walikuwa wanazuia kwenye high line, wako juu. Kuna umbali mrefu kati ya defense ilipokuwa na alipo goalkeeper. Almost zaidi ya mita 25 tofauti ya kipa na mabeki walipo. Beki wa Esperance kaona mpira inabidi ni udondoshe nyuma migongo ya mabeki wa Simba. Yule Diarra ana mbio atafukuzia ule mpira. Kweli mpira umepigwa nyuma yake Kapombe kaanza kugeuka anaenda. Jamaa akatoka nyuma ya Kapombe mpaka akamkuta akachukua mpira. Kwa Kapombe kiusahihi alichotakiwa kufanya, wakati mpira ameuona umevushwa nyuma yake na anamuona kuna mtu anakuja, ibidi ule mpira autoinishe, wala sio kushindana mbio, kwa sababu wako wanashindana naye mbio ana kasi kuliko yeye. Kwa hiyo fikiria mtu katoka nyuma yako kaenda mpaka akakukuta akafikia mpira akaondoka kaingia nao kwenye box. Kasi yake Kapombe pale ilikuwa ndogo. Yaani ambacho anataka kufanya kiusahihi, yule alivyokuta nyuma yake alivyofuata itakuwa kisha na upiga unaenda nje. Au jiulize mabeki wenzake walikuwa wapi wakati wanaona mpira huu ushamzidi Kapombe, nani alikuja kuingilia kuintervene ile shambulizi? Hakukuwa na mtu mpaka mtu kaingia kwenye box.
Wengi walikuwa watazama na macho.
Yes, mpaka mtu kaingia kwenye box kaenda akachagua upande wa kufunga. Kwangu mimi nafikiri Steve Barker yule aliondoka Pantev, wote mimi sioni kama wana shida. Shida ni wachezaji waliopo Simba, wengi wao ama wote, ukimtoa Kapombe na Mpanzu labda at least Kibabage.
Panzu.
Mimi Kibabage namuelewa. Lakini Kibabage anajua mpira bwana, kama hajapigwa misumari pale Mligo atakaa benchi bwana.
Wajuzi tu hapo.
Kibabage amesha prove. Kibabage sio kwamba anaenda Simba ndo aonekane. Kibabage ameshaonekana. Huyu Mligo yeye ndio yeye ndo anatakiwa kuprove.
Mligo anataka kuprove.
Kibabage amesha prove shekhe. Kaenda Yanga ka prove, katoka Difaa Jadida huko kaja Tanzania. Kwa mimi kwangu wachezaji wenye hadhi za Simba wachache wafiki watano. Wengi walioko sasa hivi ni low standard. Simba ilikuwa ina standard share pale leo hii hata nikikuwekea hata yule wange kopa zije sasa. Hata yule, hebu chukua mfano Monae Boko au Mugalu au Kagere, Adese Mukwala anacheza au sijui yule Jobe tena mwalimu anacheza wapi?
Ngumu sana. Kina Selemani Mwalimu
Sema sasa mtu anaitwa Jobe. Sasa unajiuliza yule angecheza wapi zama zile? Au fikiria mtu kama Sharafu Shiboub, sijui Okanda Kaata. Bwana Simba ilikuwa imesheheni bwana. Simba hii Simba ile ilikuwa inacheza mpira unasisimka.
Kwa hiyo Simba ni kwa kifupi ni wanahukumiwa na Simba yao wao wenyewe.
Wenyewe na ndio maana mimi lawama zangu ni kwa watu wanaosajili. Shida Simba ni sajili sio mtu mmoja. Ndio changamoto ilipo. Kwa hiyo anaweza akakuletea mchezaji mzuri, kesho akiwaletea mbaya, mkimlaumu anaambia mbona yule fulani nilimleta alikuwa mzuri. Itakuwa wewe mwenyewe tu kashindwa kucheza. Lakini unaona Yanga kinachowafanya wanajisahihisha makosa kwa urahisi. Anayefanya usajili anajulikana.
Moja, yes.
Kwa hiyo kwa mfano Yanga msimu huu sajili zao zote walizoweka zimekuwa mbovu. Hakuna hata moja iliyofanya vizuri.
Nimeshtuka dakika za jioni.
Wakasema bwana wote tumetuletea hawa tubadilishie. Injinia huyo kaenda Kampala sajili wenyewe hivyo, yani kwa mtu mkishajua mtu fulani ndo anayesajili, ni rahisi nyinyi kumwajibisha. Lakini leo hii eti wanawafukuzwa makocha Simba, hapana. Wale watakuwa wanaosajili ndio waulizwe, mbona mnatuletea wachezaji wa standard ya chini? Hawa sio standard ya kucheza Simba.
Chisoma pia tumzungumzie kwa upande wa winga wa boli Libasse Gueye, mmoja wa wachezaji ambao nilikuwa nikifuata baadhi ya comments za wachambuzi wengi wakisema alikuwa na wakati mzuri, pamoja na kwamba hakupata wasaa mzuri dakika nyingi, na huenda labda kwenye mechi ya marejeano akipata wasaa wa kwanza huenda akaonyesha kitu zaidi ya pale. Kwako wewe Libasse Gueye, umeona mchezaji wa namna gani?
Chisano mimi nilivyo huwa wachezaji siwahukumu kwa kuona kwenye mechi moja. Hata angecheza vibaya kwa namna gani nisingemhukumu.
Usingetoa doubt yoyote.
Mimi huwa wachezaji nitaka niwape muda kwa sababu mpira wa miguu bwana sio kama chumvi. Chumvi ukitia kwenye mboga inakolea hapo hapo. Mpira ni mchezo wa mchakato. Mchezaji mgeni hata wewe unajua mpira vipi, lazima utafute muunganiko. Unamuona yule mchezaji mmoja anaitwa Depu yupo Yanga.
Mimi nimemuona mechi ya Mashujaa nikasema mchezaji mzuri, lakini siwezi kumhukumu mpaka nimuone amepata muda kidogo, inabidi atengeneze muunganiko na wachezaji wenzake na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachukua muda kidogo. Kwa hiyo sasa hivi kuanza kuwahukumu wachezaji ni wazuri au wabaya waliosajiliwa, naona ni mapema sana. Unless mchezaji kama Kibabage ambaye unajua tushamuona ameshaprove kwenye ligi yetu, sio mgeni na mazingira ya mpira wetu hapa. Lakini wengi ukiwatazama unaona ni wachezaji wageni ambao wanahitaji kupewa muda ndio wahukumu, isipokuwa tu wamekuja wachezaji wa dirisha dogo huwa wanaingia kwenye kipindi kibaya. Dirisha dogo ni kipindi ambacho huwa wala hautapata muda mwingi. Yaani dirisha dogo tunaamini timu imekusajili ili uje utibu maradhi yanayosumbua timu. Sababu dirisha dogo timu tunasema inasajili wachezaji baada ya kuwa washafanya tathmini, wameona wana mapungufu sehemu gani. Kwa hiyo wanaenda kutafuta wachezaji ambao watakuwa ni mbadala kuja kutibu yale matatizo yao. Sasa ikishindikana, maana yake wewe mchezaji unakuwa kwenye wakati mgumu, na sivyo bahati kwenye dirisha dogo muda wa kusubiriwa, sijui watu kuwa na subira kuvumilia, huo unakuwa ni muda mchache.
Unakusaga. Itoshe kusema sio kwa maelezo yako kwamba Nickson Kibabage pamoja na Libasse Gueye, naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa na golikipa nani huyu,
Na golikipa wote wale tuwape muda.
wote wapewe muda ama hujaona hata mmoja ambaye ameclick angalau.
Hawezi kuclick hivyo. Yaani mimi ndio maana kwamba hata Depu yule wa Yanga, yule Depu Okello, wote ni wachezaji wazuri, lakini bado hawajafikia matarajio ambayo watu wako nayo kwao, kwa sababu wana muda mfupi. Tuwape muda. Hata yule kocha mwenyewe wa Simba tumpe muda. Japokuwa mimi kocha kwangu sio issue sana, lakini issue Simba iliyopo ni aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa, sio hadhi ya kucheza kwenye klabu ya Simba.
Tumalize na upande wa Jangwani. Jangwani pia wamefanya addition katikati, tumeona Damaro, lakini umezungumzia pia Depay pamoja na Allan Okello. Sajili ambazo wamezifanya tija yake kutokana na mahitaji ya kikosi namna ambavyo alikuwa, mbona unajua ni sahihi au bado hata wachezaji ambao wameongezwa Yanga na unaegemea kule kule kwamba hawana hadhi hiyo pia ya kuitumikia Young Africans?
No, nikisema hawana hadhi nitakuwa na wahukumu wakati muda bado. Isipokuwa Yanga wao wanaboresha timu. Unaelewa? Simba bado wanajenga timu. Na kwa nini wanajenga? Kwa sababu hii kila siku wanasajili wachezaji 10 na kitu, na msimu ukiisha wamefukuza 10 na kitu. Kocha anakuja mechi ngapi kafukuzwa, ile mnakuwa mnaanza upya kila siku. Yanga wanachofanya sasa hivi wanaboresha timu yao. Sababu Yanga timu yao washajipata. Fikiria msimu huu Yanga sajili zake zote zilizofanya zilikuwa mbovu, lakini timu bado ilikuwa inashinda. Ni kwa sababu timu walikuwa nayo tayari. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanachofanya ni wanafanya maboresho ya klabu. Sehemu hii bwana alikokuwa tumlete Okello. Sehemu hii alikuwa nani, lete Duke Abuya. Lete nani, lete Damaro Camara. Kwa hiyo ni swala la muda tu kwa wachezaji kama Damaro ambaye kwenye ligi yetu kesha prove. Mchango wake tunataka kuuona kwenye klabu ya Yanga, kimataifa labda kwenye ligi. Yes, lakini muunganiko ulishakuwepo yeye kaukuta kwenye timu na rhythm yake. Na ndio maana kocha Yanga hajapata tabu. Yule Yanga hata mimi ukinipa leo anacheza pale ligi kuu, labda zimecheza kimataifa ndio kitanisumbua. Ila ligi kuu Yanga unipe mimi nipange. Sina jana naandika tu kwenye karatasi tu majina 11 wanaoanza. Na hiyo linaumiza kichwa. Mwalimu Pedro Gonçalves. Yule jamaa ni technician sana yule jamaa. Nimeona hata juzi kufungwa kwao. Mimi kocha simlaumu, na wachezaji wake ndio wamemwangusha. Yako makosa wachezaji wake huwa wanayafanya kwenye mechi za ligi kuu hapa na Mashujaa, Mtibwa na nani, huwa hawaadhibiwi kwa sababu ana timu dhaifu, timu ndogo hazina uwezo. Ila makosa yale ya leo wameenda kuyafanya na timu kubwa vizuri tu, wameadhibiwa vizuri tu.
Ameadhibiwa.
Kwa hiyo wakati mwingine makocha huwa wanapolawama hata wasizostahili. Ndio maana mimi naamini kocha wa Yanga hata juzi kufungwa, mimi kwangu sina shida naye. Shida iko kwa wachezaji wake. Alienda na game plan nzuri, kapata nafasi za kushambulia nzuri kipindi cha kwanza, ameshindwa kuzitumia, amekuja amefanya makosa, amefungwa. Kwa hiyo ukiwa unatenda haki lazima useme kocha wa Yanga si mtu anayestahili lawama, lawama anastahili wachezaji. Wachezaji wamepewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao wa kuipambania nembo ya klabu, lakini imekuwa tofauti. Kapata nafasi za kuzuia mashambulizi, wanakaba bila kuwa na umakini. Kama goli la kwanza Patrick Mwenda, cross inapigwa, hajaskani kuangalia mazingira yake, nani yupo karibu, mtu ambaye ana hatari, yeye kakaba kwa macho, alafu anauangalia mpira. Matokeo yake Mahmoud Trezeguet anapiga kichwa ya ameingia. Kwa hiyo kuna vitu unaviona unapata picha tu kwamba wachezaji hapa wanamwangusha mwalimu, lakini sio kwamba mwalimu alimwangusha.